Kuja huku kinabizi. Unasema
Mambo ya ndoa ni magumu kweli kweli. Yaani kila wanaposuluhisha vitu havikubali, kila wanaposema tusuluhishe, lakini yule mwanaume yule ndo ana shida, kwa sababu haiwezekani wewe una wanawake wanne nje alafu unakuja kuelezwa umuombe mke wako msamaha, hautaki, unang'ang'ania kumpa talaka. Kwa nini umpe talaka wakati wewe ndo mwenye makosa eh? Wewe unaona hili limekaa sawa kweli?
mimi nilichouliza kitu kingine, wewe unanijibu vitu vingine. Kina bizi wapo huko,
Kina Bizi wapo ndio.
washafika na mambo yao yanaendelea. Wewe kinachokupampilisha ni kitu gani?
Nanga, unajua mambo ya kuachana achana sio mazuri eh? Mambo ya kuachana achana sio mazuri. Kwa wale wanatakiwa wakae chini wajadili jinsi gani wanaweza kuiweka familia yao.
Ah, see. Wewe ndo umekuwa mshauri wa ndoa za watu. Wewe sasa, wewe ndo umekuwa sasa unataka uhakikishe watu wanakaaje, wanazungumzaje kuhakikisha ndoa zao zinaenda vizuri. Wewe huyo, si ndio?
Asilimia kubwa wanaume ndo wanakuaga na makosa kiukweli. Yaani tunaonekana sisi tuna fujo, tunaonekana sisi ndani ya ndoa hatutulii. Sisi kama kila tunachoambiwa kinaingia huku kinatokea huku, lakini sio kweli. Kuna muda wanaume wanakosea, mnatakiwa nyinyi mkubali kwamba sisi tunakosea. Lakini kwa nini kila siku mnatukandamiza sisi tu? Yaani sisi ndo tunaonekana tuna makosa eh? Inafika stage wewe umekosea, mimi nikikwambia wewe umekosea, kubali. Sasa pale ulichotaka kumwacha mke wake, anachotaka kumwacha mke wake kisa nini? Akati yeye ndo ana makosa, kwa nini waachane?
Yule jamaa na mke wake wameishi muda gani?
Miaka 7 sijui nani.
Leo ndo anataka mpe talaka.
Ehe.
Hiyo miaka 7 yote wewe ulikuwepo kwenye ndoa yao.
Sikuwepo, lakini nilivyoona hivi juzi kati tu nimeona wanaishi vizuri, lakini mwanaume ndo ana shida. Mbona yule mwanamke hana tatizo?
Kwa hiyo wewe, mimi nakuuliza wewe, watu wameishi miaka 7 kwenye ndoa yao, alafu leo anataka mpe mkewe talaka baada ya hiyo miaka 7.
Mke wake talaka
Ila wewe ulivyowaona ukaona wanaishi, ila ulivyowasikia ukasema mwanaume ndio ambaye kaivumilia shida kwa muda, mwanamke kaivumilia shida kwa muda wa miaka 7.
vizuri, mwenye shida.
Wewe ungeweza?
Yule ametoka nje ya nyumba yake. Sasa kashaona
Mimi nakuuliza kitu chepesi. Yule mwanamke mwenzio amevumilia shida ya mwanaume wake kwa miaka 7. Wewe si ndio umeona mwanaume yule ana shida? Sasa mwanamke mwenzio amevumilia shida kwa miaka 7. Kwa nini sasa anapopewa talaka wewe unaumia?
Zile zilikuwa shida za kawaida. Yaani zilikuwa shida za kawaida. Kwa nini saizi shida hii kubwa, yani hii inayokuja saizi, unajua kutoka nje ya ndoa? Hey. Hebu atoke mtu siku nje ya ndoa kwangu mimi aone nitakachokifanya. Kwa nini utoke nje? Alafu kwa nini amuache? Wale watoto wanaleaje?
Wanawake. Unajua wewe kama mimi ningesema hivi, niwe natumia hasira kudili na wewe. We mda huu macho una, masikio una, miguu una, wewe ungekuwa unatembea kwenye wheelchair. Yaani hata ungecheka hivi meno ungekuwa una. Ila mimi nimekubaliana na vitu kwamba wewe zungumza, wewe fanya, nitaitikia.
Kwa hiyo pale anapotaka kumwacha na wale watoto, unataka kuniambia yule mwanamke abebe wale watoto wote aondoke nao kwao? Au anafanyaje? Yaani uniachie mimi mzigo wa watoto karibu wanne niondoke nao?
Umeona sasa kwa kile kweli. We katika mazungumzo yako pale uliona jamaa yule amezungumza watoto wake ni mzigo. Ila we hapa tayari ushazungumza watoto ni mzigo.
Kwa tafsiri inavyoonyesha, yani yule ampe talaka, na akimpa talaka abebe vitu vyake vyote. Ina maana akibeba vitu vyake vyote si pamoja na watoto? Watoto atamwachia nani pale, wanaishi wenyewe? Kwa lazima pale akusanye yeye na watoto wake. Kwa hiyo unavyochukua wale watoto ukanirudishia mimi watoto kijijini, nikampelekea mamangu mzigo, nikampelekea mamangu eka eka.
Nani kasema watoto mzigo? Kwani watoto wako unawaita mzigo?
Ni mimi na wewe ndio tunatakiwa tuwalee.
Nimekuuliza swali jepesi, kwa nini watoto unawaita mzigo?
Kwa sababu ukishaniachia mimi Jukumu lote linakuwa chini yangu. Yaani siku zote wanaume ni watu wa kujisahau. Yaani lazima atapata mwanamke mwingine, ataenda kuzaa sehemu nyingine, ataishi naye huko. Hawa wa huku sasa wameshakuwa wa kwangu.
Ila wewe ukipata mwanaume mwingine unaenda kuzaa nini?
Si unakuwa na watoto wako? Mimi sinaenda kuanza upya.
Unaenda kuzaa nini?
Mtoto.
Ambao wewe unakuwa sio mzigo.
Yule sasa na babake atawajibika.
Wewe mimi labda nikwambie kitu kimoja. Shukuru Mungu umekutana na mwanaume ana nafasi, umekutana na mwanaume ambaye anajua kudili na wanawake, umekutana na mwanaume ambaye amesoma vitabu vya imani na vinajua namna gani ya kudili na mwanamke. Ila nakwambia ukweli Vai, tofauti na hapo wewe usingekuwa salama. Wewe kama unaweza kusimama hivi ulivyosimama, umesuka mabutu, umevaa rafu na umesimama na mwanaume wako unaongea kwa confidence. Alafu ukienda sokoni unasuka nywele safi, unavaa nguo mpya, unajipulizia marashi, unaenda sokoni. Nani angeweza kudili na wewe? Kwamba sokoni unampendezeshea nani? Nyumbani kwako unakaa rafu kama mdada wa kazi. Lakini mtu anakuacha kwa sababu wewe umeamua kuna watu uwapendezee kwenye macho yao, alafu uchukize kwenye macho ya mume wako.
Kwa hapo kibao kimegeuka sasa. Ushanigeuzia mimi.
Sio kibao kimegeuka. Mimi nakuelekezea hali halisi kwa sababu wewe watu wameishi miaka 7. Wewe upo hiyo miaka 7 hujai kusikia kelele zozote. Eti wewe uliowafahamu siku 2 baada ya kusikia watu wanataka kuachana, eti umekuja kusikiliza jambo siku moja, umegundua mwanaume ana changamoto.
Alafu kwani wewe unawatetea? Au na wewe una watu huko nje?
Wewe ukiniangalia mimi ni wa kike?
Ha?
Mimi nakuuliza tu swali jepesi, ukiniangalia mimi ni wa kike?
Kwa hiyo subiri kwanza. Unataka kusema na wewe una wanawake huko nje. Kwamba ipo siku sasa na wewe kwa changamoto kama hizi utakuja kuniachia watoto. Si ndio manake?
Au una mpango wa kuleta changamoto?
Hivi nyinyi wanaume mna nini?
Ushakujiuliza wanawake wana nini? Ushakujiuliza hivyo?
Hai. Ai, ila wanaume wote wanafanana jamani.
Ushakujiuliza utofauti wa wanawake ni upi?
Sisi hatuna shida. Mbona sisi mnatuacha nyumbani tunafanya mashughuli yote.
Ndio.
Tunalea watoto wenu.
Ndio.
Bado tunawapeleka sijui huko shuleni tunaenda huko.
Ndio.
Viesi vyote. Ushawahi kwenda shuleni kwenye kesi ya mtoto hata moja?
Ndio. Sawa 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 sawa.
Ushawahi kwenda?
Mimi nataka unielekeze hivi katika kesi zote ulizozuhulia za mtoto. Mfano kesi ya ada, umeenda kuisikiliza na ukalipa ada, hela ni ya kwako.
Ya kwako.
Haya. Umeenda kuhudhuria kesi ya mtoto ya viatu na vikapatikana viatu vipya, ulitoa wewe? Na katika hizo kesi zote unazozihudhuria ulitoa nauli wewe?
Lakini mimi si ndo naonekana.
Wewe ni nani?
Mama.
Ulishawahi siku yoyote tu kwamba umerudi na baskeli au umerudi na madaftari au umerudi na nguo mpya na ukasema mwanangu hii amenunua babako? Ushawahi kusema hivyo?
Sasa si wewe upo, mimi nanunuaje wakati wewe upo?
Swala langu linakuja hivi, umenunua madaftari, umemletea mtoto baskeli, umemletea mtoto nguo ya sikukuu, ushawahi kusema hii amekununulia baba yako zaidi ya kusema nimekununulia mwanangu?
Kwa sababu mimi ndo nayempa na mimi ndo ananiona muda wote nipo naye.
Ehe. Na ndio maana sasa watoto wanaimba nani kama
Ila sio vizuri kuacha familia yako na watoto.
Swala sio kuacha familia yako na watoto. Msitengeneze visa, mikasa na mkandamizo, msiwalee vibaya watoto. Sasa hivi unawaangalia watoto wa yule kwamba wataenda kupata tabu, unashindwa kuangalia akili ya yule, control ya familia itaishi vipi ili kuhakikisha wale watoto wanakuwa sawa. Alafu sasa hivi unakaa unasema wanawake sisi, wanawake sisi. Ungekuwa hivi ungefikiria in general kama wewe uko sawa, lakini bado unamwangalia mpuuzi mwenzio. Wewe yule mwanamke mpumbavu anatembea na ule muuza mkaa, sisi hatujui. Yule mpumbavu anatembea na ule muuza maji, hatujui kwa ziki gani za ule mwanaume mpaka anatembea na muuza mkaa, au kwa ziki gani za ule mwanaume mpaka atembee na muuza maji, au kwa sababu watu wamenyamaza tu.
Hakuna msaada.
Unaita mambo yule anafanya mapenzi mpaka kwenye bucha la nyama. Unaita mambo ya kishenzi, alafu unakaa unasema kabisa eti yani mwenye changamoto ataku. Yule baba akavumilia mengi, mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi hata nisikie kwa bahati mbaya. Na labda nikwambie yule baba kaombwa talaka muda mrefu kweli kweli na hajatoa. Mimi fanya kwa bahati mbaya. Yaani mimi lopoka tu siku moja sema nipe talaka uone kama nachelewa.
Nani? Nilalee na watoto peke yangu?
Ndio nakwambia. Yaani kwa sababu kuna vitu vingine tusilee ujinga. Yule mwanamke alishawahi kudai talaka ba.
Sisi tunaangalia mpira wa Simba na Yanga, mtu anakuja kwa mimi talaka yangu, jamaa anapigwa makofi kama mtoto. Wewe ukimwangalia yule binti anaweza kumpiga yule baba? Lakini yule baba akapigwa makofi, hajarudisha na akaondoka, na bado watu wakaendelea vile vile. Kafanya shughuli pale, shughuli si shughuli, katoza makabati sijui nini, vitu vya ndani vya mume wake. Lakini yule jamaa umemwona kaleta complain wapi? Wewe si kufanya tu, kachukua ile pasi, mtunze mtu. Kasija kuvunja miguu mimi.
Wanaume mnateteana.
Mshenzi wewe.
Wanaume huwa mnateteana.